Kilichopo kata ya Kanga na hasara tulizozipata, na wengine tunasomesha watoto, wengine tuna maeneo hawajali. Una ng'ombe 25 na ng'ombe 50, wengine wanatoa milioni 2, milioni 2 laki 5, wengine wamepata hasara ya kutosha mwenyekiti. Sasa hivi wengine hata kule nyumbani wameogopa kuja huku, wanasema tunaweza tukawekwa ndani. Mimi niko naomba kwa ushauri wangu, jinsi mlivyokuja, naomba mkiwa na chifu hapa mbele yenu, hebu fikisheni huu ujumbe unavyotakiwa. Mimi hapa leo hii nimekuja, siamini kama hii kesi itafika mbele ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kama itafika, tunawapongezeni.
Unyanyasaji ya kutosha, ng'ombe haina hatia, anashikwa popote pale, hata zizini. Wanakuja kuvamia nyumbani, wanahesabu ng'ombe, alafu anakuambia hii ng'ombe unaenda sasa hivi kituoni. Tumeagizwa na serikali hadi porini, ng'ombe inashikwa. Serikali, kama sisi sio Watanzania, tunaomba mtuoneshe njia ya kwenda hata mbinguni, tufike huko, labda na sisi tukapumzike na mifugo yetu.
Niwaahidi tu yote yaliyozungumzwa hapa, mimi mwenyewe nimeyasikia, nimeyanukuu, nitayafikisha panapohusika. Nadhani kwanza niwapongeze sana kwa utulivu wenu kujaribu kutafuta suluhishi ya hili mnaloita tatizo kupitia vikao. Naomba niwapongeze sana kwa hilo. Kwa haya mengine naomba niseme tu nayachukua, nitayafikisha sehemu husika, yatapatiwa majibu.
Kwa hiyo niombe kupitia mkutano huu, kwa jinsi malalamiko yalivyo makubwa, kwa jinsi manyanyaso yalivyo mengi, naomba kupitia mkutano huu na kusema tumetengua wale viongozi wote wa mkoa wa Morogoro walioko madarakani, na kupitia mkutano huu naomba tupate viongozi watakao kaimu hiyo nafasi mpaka baadaye tutakuja kufanya uchaguzi wa kikatiba. Haiwezekani watu walalamike namna hii, haiwezekani watu wanyanyaswe namna hii, alafu viongozi wamekaa kimya. Na hii itakuwa ni mwendelezo kwa viongozi wote wazembe ndani ya